This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuzungumzia kuhusu familiar spirits of the dead relatives. Maroho inayofuata familia ya waliokufa ama ilikuwa inafanya kazi kwa waliokufa. Familiar spirits of the dead relatives. Watu waliokufa, kuna maroho ilikuwa inafanya kazi katika maisha yao, na hiyo maroho is good for us to understand ya kwamba maroho, spirits don't die. Maroho haikufi. Kwa hivyo ikishamaliza kazi ya kuangamiza huyo mmoja, they still follow the bloodline. Inafuata familia. That's why tunaita familiar spirits. Familiar spirits. Hii maroho inafanya kazi ndani ya watu, na ikishawaua inatafuta kufuata any other relative katika hiyo familia, kwa sababu demons operate kulingana na vile wamekuwa assigned. So they'll make sure they are in that bloodline. Na ukitaka kujua maroho inafanya kazi na maeneo ambayo imepewa, wakati ile maroho zilikuwa ndani ya ule mwendazimu wa Gadara, they requested Jesus ya kwamba aikubali iende katika nguruwe. Na zile nguruwe zilipoingiwa na yale maroho mapepo, zilikimbia katika maji yaliyokuwa there. Huh? Maji ambayo yalikuwa hapo. Haikuenda mbali, it just went there to still be within the surrounding. Na ukitaka kujua ile maroho haikuenda mbali, wale wenyeji walipokuja wakakuta yule jamaa amekombolewa, ako katika hali yake nzuri. They requested Jesus to go. How can you send away yule ambaye amefanya mtu akawa mzuri? Kwa hivyo unaona beyond the natural. Unaona ni ile ile maroho tu ilikuwa imewekwa katika hiyo eneo. Na kwa hivyo they have been commanded their area of operation. So haya maroho katika familia, kila familia kuna familiar spirits. Kile kiko tu ni kwamba wewe ukishaokoka na uelewe your position in Christ, utaweza kuomba na kuweza kunasuliwa katika hiyo kifungo. So today I want to talk about that. Kwa sababu watu wengi hata waliookoka, it is unfortunate wakati ambapo mtu ameondoka wa familia, unasikia mtu akisema jana niliota fulani alinitembelea na alisema nifanye ABCD ama tufanye ABCD. And these people, they do that. Na wanaamini kabisa ni huyo aliyekufa. So it becomes even alarming kwa wale ambao wameokoka and they don't understand what the Bible says. Mungu ako very strict na watu waliokufa. In fact, huwa anasema have nothing to do with the dead. Na hata Yesu mwenyewe akasema God is the God of the living, not the dead. That is the boundary. Have nothing to do with the dead. Lakini mara nyingi utaona ya kwamba watu wanaota ama wanaona maono, hata wengine wanakuambia nilimuona alikuja live live. So it become an issue ambayo imekuwa ikisumbua watu, yet there is a way out. Mtu akishakufa mambo yake imeisha. Baada ya mazishi it is over. It is over. Wale watu ambao wanasema fulani alikuja, huyo sio yeye, ni maroho ambayo tunaita familiar spirits.
Ni vizuri niweze kuelezea hivi ya kwamba kuna baadhi ya tabia, characteristics, ambazo wakati maroho ziliumbwa, those angels, these fallen angels, the devil na jeshi lake, wakati walitenda dhambi, there are some things that were not withdrawn from them. Kuna mambo ambayo haikutolewa kwao, and we will be reading in the Bible uone ya kwamba mapepo inaweza jigeuza ikawa kama malaika. Mapepo ina hiyo uwezo ya kuja kama yule aliyekufa wenyu, kwa sababu ikija kama mapepo, you will not accept it even in a dream, because demons, they just weird creatures. Na kwa hivyo hawezi kuja hivyo atione mtu na mkia mrefu. You will definitely, and especially kama umeokoka, hata kama hujaokoka, you don't want anything to do with such kind of creatures. Kwa hivyo wana ile characteristic ya kwamba anaweza kuja kama rafiki yako mliyesoma na yeye, ama mtoto wako aliyeaga, ama baba yako ama mama yako, lakini sio hao. You see, it's good for us to know wakati ambapo mtu amekufa, there are just two destinations. Either umeenda mbinguni kama ulikuwa umeokoka na umeamini Yesu, na kama haukuwa umeokoka na umekufa, you are in hell, kuzimu, mahali ambapo ni torture, na Jesus talked about it. Lazarus na ule tajiri. Tajiri alienda kuzimu, Lazarus alienda mbinguni kwa sababu aliamini. Hakuenda mbinguni kwa sababu alikuwa maskini, no way. Alienda mbinguni kwa sababu alikuwa ameokoka, alikuwa ameamini Yesu. So hakuna vile anaweza toka huko na aje. There are very few instances ambayo nataka kusoma katika Biblia, na hiyo Mungu mwenyewe allowed it to happen. Kwa hivyo hakuna vile mtu anaweza sema ati sasa mimi ni baba yako, nimekuja kukuchukua. Those are demons. Zimevaa mwili, yani zimekuja kama baba yako. And in most cases utakuta watu wanakubaliana nayo, na kwa hivyo unakuwa umetekwa nyara, and many strange things start happening. Kwa hivyo have nothing to do with the dead. Iwe ni rafiki, iwe ni jirani, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mtoto. And it is very very important katika wakati mtu amekufa, sijui una behave namna gani. Kuna watu wanalia, wanaenda wanaangukia maiti. You open a spiritual door. Kama huyo mtu alikuwa anatawaliwa na mapepo, those demons zinakuingia. So even if there is mourning, lazima kuwe na mipaka. There are things we cannot go beyond. Ati unalia mpaka unaangukia maiti, ukisema baba umeniacha, you are addressing the dead. He is not there. Yeah, yuko pale. Hiyo mambo ya kusema katika mazishi, unasema mama ulikuwa mzuri, umetuacha, hatutakusahau, uko ndani yetu. What are you talking about? What are you talking about? Wewe ndani yako unastahili kubeba Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu, not a human being. You will open a door for a demon, na utakuwa unabeba demon in your life. Hii mambo ya tribute, very dangerous. Very dangerous. And many people have been possessed. I know it's very painful. Ni heri nikwambie ukweli, because mama ulikuwa mzuri, ulituacha, sijui nini, hatutakusahau. Pana. Ndio mama alitusaidia nini, lakini the best tribute you can say ni kusema tunashukuru Mungu alitupea hiyo miaka kukaa na mama. Mama akatufunza discipline, akatusomesha. We thank God for those years. Period. That's very different from saying mama umeenda, ulikuwa mzuri, sasa umetua. You are addressing the dead and he is not or she is not even there. Na kama ako kuzimu, Anaomba. Kama kuna mahali maombi inaombwa, it is hell, but too late. Anaomba akisema watoto wangu wasinifuate. How do we know? Yule tajiri alisema, go tell my 5 brothers they should repent, not come here. Na wewe hapa unasema mama umeniacha. The tribute, there's a very thin line. So now katika Mathayo, Matthew 17, Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi 3, Biblia inasema hivi. Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi 3. Maybe hadi 4, tutasoma hadi 4. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana. Hawa watu watatu, the three, hao ndio walikuwa karibu sana na Yesu. Na kati ya hao watatu Yohana ndio alikuwa karibu kabisa, because tunajua Yohana ndio aliachiwa mama wa Yesu. Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Verse 2, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Number 3, na tazama wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Number 4, Petero akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Unajua Petero alikuwa ameshtuka na ameshangaa hii. Other versions say he didn't know what to say. Sasa alisema hivyo. Walipopanda katika mlima, Yesu akabadilika, akawa na utukufu unang'aa kweli kweli. Na immediately Musa na Eliya wakaonekana. Na ili ujue walionekana, huyu Petero anasema tujenge vibanda vitatu. So they saw it. They saw Elijah na wakaona Musa. Of course wakiwa na Yesu. My interest is Musa. Huyu Eliya tunajua hakukufa. If you read your Bible, unajua kuna watu wawili which never died. Mmoja anaitwa Enoch katika Genesis. Biblia inasema Enoch alitembea na Mungu and was no more because God took him. Naye huyu Eliya Mungu alikuwa amemwambia anaenda kumchukua. Kwa hivyo wakitembea na Elisha, farasi na wapanda farasi, the angels, they came and whisked him to heaven. Hakukufa. In fact kile kilitendeka ni kwamba lile vazi lake ndio lilianguka ili anointing yake iwe juu ya Elisha, double anointing. That's how Elisha got a double anointing. Kwa hivyo Elijah hakukufa na pia Enoch. These are the two people who went to heaven, they did not die. Lakini Musa tunajua. Biblia inasema ukisoma katika Deuteronomy, inasema ya kwamba alipokufa Mungu ndio alimzika. Nobody knows kaburi ya Musa mahali ilipokuwa. Kwa hivyo Moses had died. Na kwa hivyo alipokufa yeye alienda mbinguni. Na sasa huyo tu Mungu akakubali aweze kurudi Israeli wakati wa Yesu. Wakakuja na Eliya. Okay, huwa anasema hivi, Mungu alijibu maombi ya Musa. Musa alitaka sana kwenda Kanani. But so that's the time alikuja Kanani. Kwa sababu Mungu hakuna dustbin ya maombi. He will answer prayers. He will. Sasa hii ni Mungu alikubali Musa aje. We may not understand. Mungu ni Mungu wa mambo yote. There is a reason. Hatutaelewa tukiwa upande huu. Lakini tukienda upande ule mwingine tutakuja elewa in full details. Lakini hapa walikuwa wanaongelea kuhusu mpango wa Yesu wa kufa na kufufuka kwa sababu ya wokovu. Na tena huyu Musa Katika Biblia there are just two people waliokuwa na neema ya kufunga day and night without water, without food. Musa alikuwa ni mmoja na Yesu alikuwa ndio wa pili. Mtu mmoja alienda mbinguni akasema, ukiingia mbinguni uangalie Musa na uangalie Yesu, wakati Yesu utukufu wake umerudi chini kidogo. Unajua Jesus appears to people differently. So ukiangalia Musa na uangalie Yesu wanafanana kweli kweli. Wanafanana. So this is the only instance, na hii ni ya kiungu. Mungu alikubali Musa aje. Lakini any other, kwa sababu the devil ndio anafanya, it is wrong. Na hii nimesema hatutaelewa kwa sababu there is no record further than that. Lakini tukienda mbinguni tutaelewa kwa sababu miili hii yetu hapa duniani kuna mambo hatuwezi we cannot accommodate. Na ndio sababu katika Ufunuo kuna mambo Yohana alitaka kuandika akaambiwa, no, don't write that. Kwa sababu with this body we cannot accommodate it. Na ukitaka kujua it is true, kwa sababu watu wengi wale ambao they are anointed servants of God, inafika mahali Mungu anawachukua kabla hawajamaliza huduma, kwa sababu they are so loaded mpaka inakuwa ni kama idolatry. Idolatry inataka kuingia, anataka kuabudiwa, hata vile anaanza kubehave. That shows you how our bodies are weak. Kwa hivyo hatutaelewa sana, lakini hii nimeileta ili uweze kuona Mungu alikubalia huyo. Lakini any other instances kwa Biblia tutaona kuna kasoro. Haikuwa ni mpango wa Mungu, hiyo ni maroho. Na hii huyo alikuwa ni Musa, yule Musa, Musa the real Moses. Haikuwa demon masquerading, kwa sababu alikuja na Elia. And they were talking about the death of Jesus. Alafu Yesu akawaambia, ukisoma hapo chini utasikia aliwaambia, na msieleze mtu yote mpaka wakati mwana wa Adamu atafanya nini? Atakuwa ameinuliwa na ametukuzwa. That's when you'll talk about it. So Petero pamoja na Yakobo pamoja na Yohana waliongea baada ya Yesu kusulubishwa na kufufuka. That's when they talked about this. Kwa hivyo hii ni ya kiungu. Unajua kuna watu wanasema, pastor, sasa si tumeona kwa Biblia Musa alikuja. Sasa hakuna makosa kwenda kuita mtu ambaye amekufa muongee na yeye. Kuna makosa kubwa sana. Hiyo umeruka mipaka. Katika Deuteronomy, twende katika Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Katika Kumbukumbu la Torati mlango wake ni wa 15, mstari wake ni wa 11. 15 11 inasema hivi: kwa maana Deuteronomy 15:11, ili tuweze kuona vile ambavyo Kabla tuone hiyo, wacha turuke kwanza tuende katika Samueli. Let's go first of all to Samuel 28. First Samuel 28 verse 7. First Samuel, Samueli wa kwanza 28 mstari wa 7. First Samuel 28 tuende mstari wa 7, inasema hivi: Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Mstari wa 8, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwambia kwa Bwana, akamwapia kwa Bwana, akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yeyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. He was referring to Nabii Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe haukuitii sauti ya Bwana, wala hukumtimilizia hasira yake juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mutakuwa pamoja nami. I want you to note that. Mutakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mkononi mwa Wafilisti. Mutakuwa pamoja nami. Unajua Sauli alikuwa ameasi. Nabii Samueli yeye alipumzika akaenda kuwa upande wa Mungu. So is this really Samuel talking? Na unaona, unaweza kusema 1 plus 1 ujijazie. Biblia inasema huyu ni mbashiri. Mbashiri. Kwa hivyo direct agent of Satan, na ni mchawi. Na anatumia nguvu za shetani.
Ati kuita Samueli. This was not Samuel. Huyu si Samueli. Hii ni ile maroho inakuja kama Samueli. Kwa sababu wewe vile unataka, the devil will give you what you want. Kwa hivyo huyu si Samueli. Hii ni maroho inayoappear kama Samueli. King Saul sought help from a witch to consult Samuel. The demon appeared. That was not Samuel. Ili kuachilia judgment completely. Na sasa hebu angalia. And this is why lazima leo tuseme hapana. Kwa sababu unaona ameleta judgment mpaka juu ya wanawake. Watoto wake. Jonathan died. Hata Daudi analamenta anasema, how did Jonathan die on Mount Gilboa kama mtu ambaye hakuwa na upanga? You know Jonathan was a fighter. Hey, hey, kama kuna mtu alikuwa vita ni Jonathani. Daudi hakuimagine how, lakini unaona baba alifungua mlango. Hii maroho familiar spirits, they are very dangerous. Sio wewe tu. Inatafuta kushika the entire family. Kama vile familia ya Sauli, nearly all of them died except Mephibosheth. This is very serious. Very, very serious. Alitafuta msaada mahali hakustahili. Mahali hakustahili kabisa. Na unaona finally Saulo alipoenda katika vita hangeepuka kabisa. He died. Na wacha nikwambie, Sauli pia alikuwa fighter na alikuwa mrefu. Lakini kwa sababu ya huyu roho consulting the spirits of the dead, story yake iliisha. I think he only realized it was not Samuel when he was dead. Consulted the wrong spirit. Turudi katika Deuteronomy. Deuteronomy ni 18 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18:11. Deuteronomy 18:11 inasema, wala mtu alogae. Okay, tuanzie 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae, wala kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Sasa huyo apandishaye pepo ndio huyo tumeona, huyo mwanamke wa Endo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. That is it. Anayetafuta msaada kwa waliokufa. Kiingereza tunasema necromancy. Necromancy is consulting or communicating with the dead to discover the future. Sauli hivyo ndiye alitaka kujua hii vita nitakuwa namna gani. Mungu amekataa. Na hii watu yote wako kundi moja, mchawi, mrogi, mbashiri. They are just in the same category. They are just birds of the same feathers. Wanatumia nguvu za giza. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu aliwaonya wana wa Israeli kusiwe na mtu. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaota ndoto, yule aliyekufa amekuja amekwambia, alafu unakuja kutuambia unajua baba alinitembelea bla bla bla. That is communicating with the dead. Na huyo sio yeye, they are demons mna communicate nao. Na ukikubaliana nayo sasa mmeshikamanishwa. Na mara nyingi ili jambo hutendeka kwa sababu Sisi wachungaji kuna maombi huwa tunakataa kuomba. Yaani huwa tunakosa kuelewa kuomba. Anytime umeenda katika mazishi, wakati tunapoombea wale wameachwa, ni vizuri kukata kitu kinaitwa evil soul tie, kuwakatanisha na yule aliyekufa. It's very important. Very important. Kama ni mama mume wake amekufa, ni vizuri kutangaza hiyo ndoa imefika mwi. It's very important. Hiyo ndoa imefika, kwa sababu Biblia inasema you are now free. Kama una haja ya kuolewa utaolewa, kama una haja ya kuoa utaoa. Na hata kama hutaki kuolewa na kuoa, hiyo ndoa imefika mwi. So mchungaji anastahili kukuombea na kutangaza, ninamtenganisha na wafu. Hiyo soul tie, I disconnect it in the name of Jesus. Very important. Sasa hapa tunaona Mungu very clear. Very clear. Dead, leave them alone. Na ndio sababu ni makosa kufanya makumbusho ya mtu aliyekufa. Kwenda kuandika kwa gazeti 10 anniversary since you left us. Hiyo bado ina invite zile maroho. Una strengthen madhabahu ya ukoo ya vifo. Kwenda kwa kaburi kila wakati, kwenda kupanda maua. Every year mnaenda kupanda maua. Every year mnaenda kupanda maua. That is an altar. Hiyo ni madhabahu. Na itawaangamiza. Itakuwa inaitisha wengine. Once dead, it's over. Have nothing to do with them. Kwa hivyo hii ni maroho. Na hii maroho inatafuta. Lakini Mungu akawaonya Waisraeli kwa sababu unajua walikuwa Misri, na Misri that was the order of the day. If you really want to know that was the order of the day, walikuwa na pyramids. Na walikuwa wanaenda wanaangalia. Na wewe kama ni Mkristo ukienda kutembea Misri usiende kwa hizo pyramid, you will be cursed. That is a cursed place. Laana itakuwa juu yako. Wewe jipe shughuli, baki kwa gari, soma Biblia. Wacha wale ambao hawaelewi, wacha waende. It's very, very important. And God warned them. Katika Agano Jipya, let's go back to the New Testament. Katika Agano Jipya in the book of Corinthians, Wakorintho wa pili 11, mstari wake ni wa 14, Biblia inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. This is a very important statement ambaye Paulo alikuwa anasema. Shetani anaweza jigeuza akuje kama malaika wa nuru. I think you need to read a book ambayo imeandikwa na Dr. Rebecca Brown. Anazungumzia sana kuhusu mambo ya ukombozi. Dr. Rebecca Brown ameandika kitabu, either he came to set the captives free, ama Prepare for War, ama Unbroken Curse. Ameandika vitabu nyingi. One of them anasema siku moja shetani aliapia kwake akiwa amekaa nyuma ya nyumba, na alipoapia aliona, yani kufumba na kufumbua, si amekaa chini na kuna meza, akaona upande huu mwingine a very handsome creature, nywele imewekwa vizuri, nguo smart, shining, lakini ndani yake Roho wa Mungu akamwambia, unasikiaga ule mtu anaitwa shetani, ndio huyu. We. Na kweli alipoangalia katika macho yake, you know demons in their eyes, they don't have like life. So appears like an angel of light. No, these things are real. Mimi nilikuwa na mzigo wa baba yangu aokoke. Na nikaomba na kufunga for quite some time. Kwa sababu na yeye alikuwa amebeba urithi wa mababu ambao nobody has ever challenged it. Ukuhani wa pombe, ukuhani wa itikadi na tamaduni, ukuhani wa celebration, tradition na hizo zote kwa amebeba. So one time Pastor akakuja akamhubiria na akaokoka. It was on a Saturday. Na akaokoka. Na pastor akaniambia, tumesikizana na baba yako akiwa hapo, kesho umlete kanisani. And I was very happy. In fact, siku hiyo nienda nikalala nikiwa na raha. Baba amefanya nini? Ameokoka. Because I know he's a pillar in the family. Sasa asubuhi mimi nimeamka, najitayarisha, lakini sioni baba akijitayarisha. Nashindwa, what is happening? Sasa wakati nilikuwa tayari kuondoka nikauliza, na sasa mtoto na baba, you need to know your language. Ambia baba, na si tulikuwa twende pamoja, mchungaji alisema. Akasema ndio, lakini siendi. Kamuuliza kwani ni nini? Akasema usiku niliota. Niliota mtu amevaa white shining. Akaniambia usitoke mahali huwa anaabudu. Na hiyo mahali alikuwa anaabudu ni mahali ambapo ukweli hauhubiriwi. It's just ni dini ya kupotea. Sasa yeye alipoota, si alisema ni malaika? Nimeletewa ujumbe. I really felt it. Nilisikia nimehuzunika. Nikaenda nikaambia mchungaji. Mchungaji akasema usijali. Nafikiri wachungaji wameona mambo mengi hii dunia. Don't worry, it's a battle. Wewe endelea kuomba. Kwa hivyo nikaendelea kuomba. Finally he came out of that place na akaokoka. And he became serious. He died knowing the Lord. Hii mapepo ilimtembelea. They come. Ilikuja kama malaika ametumwa. Usitoke mahali huwa unaenda. Lakini maombi, I continued waging warfare. Kufunga na kuomba na kutangaza declaration mpaka kanasuliwa. Sasa hapa tunaona the devil can appear as an angel of light. Hii inatuonyesha ya kwamba mapepo ina hiyo uwezo wa kuweza kujitokezea kwa watu kama watu waliokufa. Mume wako aliyekufa, mke wako aliyekufa, mtoto wako aliyekufa, ama nyanya aliyekufa. Ha? Wakati mmoja ndugu ya babu yangu, tuliishi na ndugu ya babu, na alinipenda sana, I didn't know why, lakini nilikuja kujua baadaye, kumbe nilitajwa jina ya baba yao. Kwa hivyo mimi nilitajwa jina ya babu mkuu, father to my grandparents. Kwa hivyo yeye angeniona, anaona baba yake. That is the issue. Na unajua it's very funny, ukitaja mtu anafananaga na yule aliyetajwa. Na seriousness is this, ukiutaja mtoto ule, ile mashetani ilikuwa inasumbua huyo ni huyu. Kwa sababu a name is a prophecy. Sasa tulikaa na yeye. Mimi niliposoma nikamaliza, nikaenda kufanya kazi. Huyo ndugu ya grandfather alinipenda sana. Na angerudi kwenda kwake nyumbani, alikuwa ananiachia vitu zake. So aliponiachia vitu zake, alipoenda hakurudi, akaaga, akafa. Kwa hivyo mimi nikabaki na vitu nikarithi. So when I started working, nilibeba vitu, sahani za glass na sufuria. Yeye alikuwa mtu smart. Alikuwa kama mwanajeshi. Kwa hivyo alitrainiwa na wazungu hata kupika. Alikuwa very orderly, very clean. Na mimi nilikuwa nafurahia hiyo, kwa sababu alikuwa msafi na anajua kupika. Sasa naye akinituma vile ameniambia, na mimi I obey everything. Sasa alikuwa anafurahi sana, maana aliishi peke yake, mke wake aliishi kwa mashamba. Haya, sasa ndio huyo ameenda amekufa, nimerithi some of the things na amekufa. So it reached a time nikawa ninaota karibu kila siku ninamuota na amekufa. Na mimi najua Biblia inasema have nothing to do with the dead. Sasa ikabidi nichukue time ya kufunga na kuomba, kuuliza Mungu, why am I dreaming about this brother of my grandfather na amekufa? Why?
Wakati mmoja Roho akanizungumzia akaniambia kuna legal contact things uko nazo. Na directly akaniambia hiyo sahani ilikuwa ni yake na hii sufuria inakushikanisha na yeye. Deal with them. Na kuambia nilizichukua, ingawa they were very expensive. Nilichukua, nikaomba, nikatubu, nikazitupa kwa choo. From that night mpaka leo hii ninawaambia, I've never dreamt about him. And that was in 1998. Never dreamt about him. Mpaka leo hii I have never dreamt about him. Kwa sababu kwanza nilikata soul tie. Na nikajua mimi ndio niliitwa baba yao, nikakata ukuhani wa hiyo jina kwa damu ya Yesu. And that is it. Have nothing. Sasa unaona ati yeye ninamuota ni yeye. Sio yeye, ni ile maroho ilikuwa inafanya kazi behind him. Na sasa watu wengi hata nimekuwa nikisikia, is unfortunate when I talk about this. Kuna mama aliaga sio kitambo. Na yeye alikuwa anasema mume wake aliaga mbele yake. Anaulizwa anasema mume wangu amekuwa akija akiniita kila wakati. Ananiambia twende, twende. Sasa hata akaambia wenzake sasa mimi ninaenda. Na alikufa, she died. Amezikwa. Those are familiar spirits. Ukikubaliana nazo you will go. Ama mambo mabaya inatendeka. Ati unaota mtoto wako aliyekufa. There are only few cases amekufa na umekuwa ukiomba aokoke. Unajiuliza alifika mbinguni ama nini? There are very few instances Mungu atakuchukua either in a dream ama in a vision na akupeleke mpaka mbinguni na utamuona. Na si hata sio peke yake, utaona wale wenyu waliookoka. Those things we know they are there. Mungu amekuwa aki reveal kwa watu. Lakini sio ati anakuja anakuambia kuja twende, na kwanza wapi mwende wapi? And many people have died. Wengine wameingiwa na magonjwa. Wengine kazi zimeharibika. Kama kuna kabila najua, wakati mtu amekufa wanangojea mpaka kuna mtu ataota. Oh, fulani ameniambia sasa tufanye makumbusho na ng'ombe fulani achinjwe. These things are happening. Kwa hivyo unaona wanapanga mambo ya makumbusho. Hata mimi nashinda kwa wahubiri gani wanaenda kuhubiri makumbusho? Na mnasema ati roho alishuka. Why? They do it. Unajua nimesema zinaapia kama watu walio kufa, mnawajua wale mnawajua, ili ya kwamba uweze kufungua mlango. Uweze kufungua mlango. That is the issue. Inakuja kama mtu unayejua, either rafiki, either ndugu yako, dada, mama, baba, babu, nyanya, uncle, auntie, cousin, niece, ama mfanyikazi yule ambao mlikuwa mnafanya kazi na yeye, ama mfanyibiashara, ama neighbor. Anytime ukiota ndoto ya mtu aliyekufa, deal with it. That is a familiar spirit, anataka kukuattack. Hivyo that is a very dangerous dream, dangerous vision. Kwa hivyo watu wengi have been misled, wamedanganyika, wamedanganywa na haya mapepo kupitia ndoto, kwa sababu inawapatia mambo ya kufanya. Wengine wanaambiwa fanyeni makumbusho, wengine wanaambiwa toeni dhabihu aina fulani. Unasikia katika familia kuna shida, alafu mara moja mtu mmoja anaota, na anaota shosho yule aliyekufa, anasema Mjue kuna kitu si kufanya, lazima mufanye ndio hiyo shida iondoke. Huyo sio huyo shosho. Those are demons. Endeni mufanye, muna strengthen madhabahu ya kishetani na ndio mnajifunga zaidi. Mambo lazima ifanywe kulingana na Biblia. Period. Tuwezi kufanya kulingana na mahali ambapo tumetoka. So they appear in a dream, inakwambia mfanye dhabihu aina fulani ama mfanye tamaduni aina fulani. Ingine inakwambia, unajua these things are real. I wish people would give a testimony. Mume amekufa ama mke amekufa. Unaona huyo jamaa haoi na haolewi na they are young. Ukimfuata ukisikiza vizuri atakwambia, mimi si mke wangu anakuja kila siku. Huwa tunalala na yeye. Mume wangu si yako ananitembeleaga. Hata ninaendaga tu kulala hivi ninasikia hodi. Anasikia sauti kabisa, hodi. That is a spiritual husband, spiritual wife. Sio mke wako na sio mume wako, hiyo ni roho. Spiritual husband, spiritual wife. Na ninakwambia umeingia katika you need to be disconnected. Hii imeleta vifo kwa sababu inakwambia kuja twende, mahali nilienda ni pazuri. Kuna amani. Na mtu unajua hakuokoka, mume wako unajua alikufa akiwa mlevi. Unless otherwise, kwa sababu you may never know. Sababu mtu kabla tu akufa akisema Yesu have mercy, Mungu anamsamehe. We see it from ule mwizi aliyesulubiwa pale msalabani na Yesu. Aliambia tu Yesu unikumbuke, only that, unikumbuke. Na hakusema kitu kingine. Remember me Jesus. Na Yesu akamwambia today tutakuwa na wewe paradiso. Lakini kuna wengine wameenda kuzimu. Na sio hao. Hiyo ni mashetani na kuita na wewe unakubaliana nayo. Kwanza kupewa mambo kwa ndoto na watu unasema waliokufa, alafu kabisa unayafanya. You are lost, my friend. Umepotea. So we need to deal with this. Na hii imepoteza watu wengi sana. Lakini kuna suluhisho. Suluhisho ni damu ya Yesu to bring repentance. Hata kanisani mshirika mwenye alikuwa mzuri amekufa. Mimi huwa wale ambao wamekufa, sisi wachungaji huwa tunawazika, wa kanisa tunawazika. Lakini mimi huwa ninaweka mipaka between mimi na huyo ambaye nimezika wa kanisa. Sitataka kuota mambo yake. Have nothing. Akiwa hai, I'm the shepherd. I'll do all I can. Lakini akishakufa, maombi ya mwisho ni hatutawahi communicate na hiyo is over. Demon cannot take advantage. That is our position according to the Bible. So lazima tuchukue hiyo radical ya kiungu. Maana hii maroho imesumbua sana. Imesumbua. Na umeona nimesema nilikuwa na vitu ya babu. There are some things we got to deal with them. There are some things. For example, unaweza kuwa unaota sana dada yako aliyekufa. Kumbe alikuachia nguo na hizo nguo zake ndio zimekuwa contact point hiyo mapepo kukuattack. So we must, lazima tupatane na Roho wa Mungu tumuulize ni nini kinachotumiwa kinyume na mimi. Kwa sababu unaona mimi maishida ilikuwa nilikuwa na vitu zake. Na nilipo deal na hizo vitu, that was the end. Mimi sijawahi sumbuliwa na ndoto ya huyo mzee tena. Sijawahi, a grandfather, sijawahi. Na my real grandfather alipokufa mimi hata sikuenda mazishi. Kwa sababu nilijua kuna matradition zitafanywa. Niliambia baba, wewe huyo ni baba yako. Sasa wewe utajipanga na ujue umeokoka. Sasa baba alienda kama amejipanga, ameokoka, na nikamuombea. Sio lazima uende, sio lazima. It's not a must. Kuna mazishi you will not go. Unajua saa zingine huwa nauliza hivi.
Mazishi iko mbali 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 huko. Na hata ni siku hiyo ya Friday, siku ya kesho, wewe uendagi kesha na unaweza enda hiyo mazishi hiyo siku ya kesha hiyo, uende ulale huko mnaimba, alafu kesho asubuhi mnaenda kuzikana. Can't you think what is more important? Wewe uone hapa kuna maneno. That's how this thing we must deal with it today. Hatutakubali kusumbuliwa. Hatutakubali kusumbuliwa na hii maroho. Damu ya Yesu ni nzuri sana. The blood of Jesus is very good. Kile tunachofanya ni kwamba ni kuleta toba. Kwa sababu mambo mengine tuliyofanya, kama sasa one of the doorway ya hii maroho kuweza kutufuata ni kupiga picha na maiti. Mi huwa najiuliza hizo picha, do you ever see them again really? No. Why should you take a photo with the dead? No, think about it. Maiti. Maiti. Na unajua kabisa yeye hayuko hapo. The soul and the spirit is not there. Huo ni mwili. Mwanadamu ni triune. Kuna mwili tunaoona, alafu ndani yako kuna nafsi na kuna roho. Nafsi na roho ndio zinaondoka. Mwili unabaki. Sasa huo mwili unapiga nao picha ya nini? It is a calculated move by the devil. Iliyo maroho inayo masquerade iwe inakusumbua. Kwa sababu hiyo picha is a legal contact point ya kukuharass. We, Mungu atusaidie. No, think about it. Kupiga picha na maiti. Maiti. Is it normal really? Eh? Na sisi ambao tumeokoka, hata wale programa, let us be very careful. Let us be very careful. Huh? Kuna mtu unamuita apigwe picha na hataki, na unamsindilia tu. Huh? We, hii ni vita. Najua mambo mengine tulikuwa tumechukua kama kawaida. Ati ni lazima. Hey, we, picha ya mama, si watasema mimi si wao, si waseme. Unaishi kwa sababu yao. Wewe sitaka hiyo shamba. Listen. Yesu alisema sikulete amani. To do the right thing, it will cost you. Lazima uende gharama. Na gharama moja ni kuchukiwa. Wewe hata ukuchukuliwa picha wakati mama alikufa, ulikataa. Sasa hiyo inafanya wewe si mtoto wake kweli? You remain the son, you remain the daughter. Hata wakikataa kukupatia, ndio Mungu atafungua mlango. Siku moja watakuja kupiga magoti vile walipiga magoti kwa Yusufu. It is in the Bible, they did to Joseph like that. So we need to decree the blood of Jesus. Damu ya Yesu juu ya maisha yetu kwa kutubu na kuambia Mungu tunatubu, ile milango tumefungua. Na leo ninakusihi, kuna vitu vilivyo chini ya mamlaka yako, they are under your authority. Mimi sisemi ya watu wengine, ninasema zile vitu ziko under your authority. For example, kama mimi hiyo sufuria na hiyo sahani za glass zilikuwa chini ya mamlaka yangu, kwa sababu yule ambaye zilikuwa ni zake, he was already dead. Kwa hivyo sasa wewe una mamlaka ya kuangamiza hizo vitu. Una mamlaka. Acha nikuambie testimony ndio uweze kuelewa. Wakati mmoja tulienda sehemu fulani ya nchi ya Kenya kwa maombi ya familia fulani. Ni mama aliyekuwa amebaki, mume wake alikuwa ameaga. Na huyu msichana wake alikuwa amejaribu sana kuambia mama, hizi nguo za baba, hakuna mtu wa size ya baba hapa, give out these things. Na kama hutaki kupeana, burn them, kwa sababu sasa ni za nini zinakaa hapa na mikwaju yake na some other things. Lakini mama akakuamilia, akakuamilia. Na zilimletea shida, hata kutembea ilikuwa ni shida, kutembea, hangeweza kutembea vizuri. So when we went there na tukamuelezea pole pole, kwa sababu hii ni mambo ya kiroho. You speak pole pole ukiomba ili Roho Mtakatifu amfunuli, na kuambia that night alikubali. Hizo vitu tulichoma.
I'm telling you, tulichoma, tukafanya spiritual cleansing ya nyumba yake, na tukaomba, tukaomba na tukatangaza freedom, na akakuja shule ya maombezi hapa. Alitoka hapa kama in fact hata sio hapa, tukiwa huko tulipoomba alianza kutembea. Unajua sisi tulikuwa na gari, alitusindikisha akikimbia. That's what God can do. Na liberty and freedom ikaja kwa nyumba yake because she dealt na hizo vitu. Kuna vitu katika nyumba zetu zinakaa kama museum na ndio zinatumiwa. If they are under your authority, deal with them. Roho wa Mungu atakusaidia jinsi ya kudeal nazo. Deal with them ili zisiwe ndio zinaingiza mambo ya hii maroho kuja kukufuata. So the blood of Jesus is very good. Tunaenda kutumia damu ya Yesu katika majira haya kuambia Bwana tunatubu. Alafu tunakata mshikamanisho wote mbaya, evil soul tie with the dead, na kukanusha maagano. Unajua kuna mtu anaweza kuwa alikufa na wewe mlikuwa na maagano na yeye. Kama sasa nimesema mume na mke wanakuwaga na agano wakioana. Either mlioana hapa kanisani, ama mlioana kwa DC, ama mlioana kupitia tamaduni, ama mlichukuana mkaoana. Hakuna watu wanakutanaga tu ati anamshika twende. Hapana. Hapana. There is kuna vile mnaongea, nitakuoa, unakubali. That is a covenant. Sasa mmoja akiwa amekufa, lazima uvunje hiyo covenant ndio uwe huru. Hallelujah. So renouncing the covenants na kuvunja, alafu kuambia hiyo mashetani, familiar spirits, out in the name of Jesus. Achilia maisha yangu. Wale ambao umekuwa ukiota unawajua, unataja kwa majina. Those demons, they know, they will hear. Waambie marching order, divorce by the blood of Jesus. Na utakuwa huru. Uishi maisha yako ile ambayo Mungu amekupangia. Kwa sababu kuna maisha mazuri ambayo Mungu ametupangia. That's how we deal with these evil spirits, familiar spirits. Na nimesema hivi, these familiar spirits, hii maroho inayofuata familia imeharibu jamii, imeharibu destiny. Destiny. These are very bad spirits. Kuna mzee mmoja tunaambiwa aliketi chini akaweka hiyo filamu ya mazishi. Sijui kama ilikuwa ni mke wake ama ilikuwa ni mtoto wake. I don't remember vizuri sana, lakini baada ya kumaliza kuiona hakuamka hapo, he died. Ndio anauliza, mnachukuaga picha za nini? Hizo zinaitwa nini? Video. Video za mazishi za nini? Ule mzee aliangalia, ilipoisha hakuamka hapo, they found him dead. Wengine wakienda kulala hawaamuki. So these are very serious area we need to address in our lives, ili tuweze kuwa huru kutimiza kusudi lake Mwenyezi Mungu. Many destinies zimenaswa, zimecheleweshwa ama zimeangamizwa kupitia hii maroho inayojiita familiar spirits, maroho inayofuata familia, and especially hii maroho ya kifo waliokufa. Na tumeona vizuri sana katika Old Testament and also in the New Testament how we need to address them. So tunataka kuomba sasa. I think it is very clear now. You will think twice kusema ninaenda kuona kaburi ya baba kuilimia. You will think twice. Think twice. Na ndio sababu siku ya leo watu hata matajiri milionea wanasema mtu akifa makaburi ya public. Yes, people are now enlightened. Na hiyo sio kusema ati mnatupa mtu, ati hamumuheshimu. Hakuna heshima, mtu anaheshimiwa akiwa hai. Ile ni maiti.
It's as simple as that. Mimi ninawaambia the truth. Siku hizi mpaka matajiri wanasema si kwa hii shamba, hapana, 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 tunazika wapi? Makaburi ya public. Wanajiondolea shida. Ndio mwenye ambaye hasikii vizuri akitaka makumbusho aende huko, sio kuja kuwaletea shida, kwa sababu the moment akija katika shamba tena mlango unafunguliwa, maana mmeshikanishwa na damu. That's why we need to know what are our brothers doing. Ni nini wao wanafanya? You need to know your sisters, your uncles. Ndio ukiomba unaomba na ufahamu. Whatever they do, kama utaikataa itatumiwa kinyume na wewe. We have a ferocious enemy. Sasa si unaona mambo ya kusema mimi nimeokoka naenda mbinguni, sitaki mambo ya kina uncle na auntie. You are lying to yourself. Lazima ujue wanaishi namna gani. Kwa sababu if anything they can open a door to be attacked. Kuna mtu mmoja biashara yake iligongwa. Mkristo, mhubiri. Alipoenda kuomba Mungu kuuliza ni nini, akaambiwa one of your uncle, mjomba mmoja katika familia yenyu wa zamani alifanya maagano na shetani ya mali haijavunjwa, ndio imetumiwa kugonga biashara yako. So that makes sense. So now we want to pray. Na mimi ninaamini tunapoomba unafunguliwa. Unafunguliwa, unawekwa huru. Hii maroho sio sehemu yako na haitakusumbua tena, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu uweze kuishi maisha mazuri. Yule mtu anastahili kukuja kwako. Ota kuhusu Yesu, malaika wa Mungu. Roho Mtakatifu anakuzungumzia. But not the dead, those who are alive. Lakini pia sio wote ambao walio hai ni wazuri. Katika ndoto yako ukiota lazima ukatae mambo yale mabaya. Kubali tu yale mazuri. Kwa sababu watu wengine walio hai ni wachawi na watakuja katika ndoto. Don't agree. Lazima upate confirmation from God. Na Mungu huwa anaonya mtu ama anamdirect. That's how we deal with it, ili tuwe safe. Lakini anybody dead, that is danger. Hiyo lazima your antenna is to be very sharp. Tusimame mahali ambapo tulipo tunapoingia katika maombi. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Inua mikono yetu kwake Mwenyezi Mungu. Nataka tukubaliane maombi ya pamoja. Utarudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako nikiomba kusamehewa dhambi zote, makosa yote, maovu yote na kila mashtaka ambayo shetani anatumia kinyume nami mbele ya koti ya mbinguni inayompa nafasi ya kuni attack kwa maroho inayofuata familia. Ninaomba kusamehewa milango yote niliyofungua ya waliokufa, kuwa na uhusiano na waliokufa, ninaomba kusamehewa. Damu ya Yesu inisafishe mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu. Ninakata uhusiano na waliokufa. Kwa damu ya Yesu ninajitenga, ninafunga hiyo milango, haitatumiwa tena na hiyo maroho. Na damage ambayo imetendeka, ninaomba damu ya Yesu iondoe ili niwe huru katika jina la Yesu. Na kuanzia saa hii ninakanusha kila makubaliano katika jina la Yesu. Ninakanusha kila maagano na hiyo maroho. Ninakanusha kila mikataba na hiyo maroho. Kwa damu ya Yesu niko huru. Na kuanzia leo Hizo ndoto za waliokufa ninazipinga na kuziangamiza katika jina la Yesu. Sina uhusiano na waliokufa. Hiyo mambo imefika mwisho katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Na sasa ninafunga hiyo maroho inayofuata familia, ninawafunga katika jina la Yesu. Achilia maisha yangu, achilia uhai wangu, achilia mwili wangu katika jina la Yesu. Ninakufunga na kuamuru uhame katika jina la Yesu. Asante Yesu. Ninapokea kufunguliwa, nimepokea kuinuliwa, nimepokea kurejeshwa, na mambo yangu imekamilika. Kuanzia siku ya leo, maisha yangu imepona, maisha yangu ya kiroho na maisha yangu ya kuonekana imepona katika jina la Yesu, na nimefunguliwa, nimeingia katika pumziko. Sitahangaika tena, sitagonjeka tena, sitakufa kabla ya wakati, sitabeba mizigo mizito tena. Hiyo mambo imefika mwisho. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Nimeomba hayo katika jina la Yesu aliye Mwokozi wa maisha yangu. Amen and amen and amen and amen. Baba Mungu, ninatangaza wamefunguliwa wote wanaosikiza katika mitandao, wale wanaotazama runinga ya Mizpah TV na walio katika huu mlima. Leo ninatangaza their freedom has come. Hizo ndoto familiar demons, I declare it is over. Kwa hivyo I take authority and command those demons to depart, never to come back again. Maisha yao imefunguliwa. Wale ambao waume zao walikufa ama wake wao wamekufa, no more spiritual husband, spiritual wives, get out, lose their lives and go. Wale ambao watoto wao walikufa ama mababu ama uncle ama brother, hawataota hizo ndoto tena. Ninafunga hiyo milango ya ndoto mbaya kwa damu ya Yesu. Ninatangaza waingie katika pumziko kuanzia sasa na kuendelea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza total freedom, total freedom, total freedom. Wajaze kiroho sasa, wajaze maisha yao ya kiroho. Let your anointing touch them. Upako wa Bwana guza maisha yao. Hiyo magonjwa iliyoingia ondoka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hiyo maroho ya mourning spirit, get out in the name of Jesus. Ninajua kuna watu wanafunguliwa. You are being set free. Unawekwa huru. Damu ya Yesu imekuweka huru. Roho Mtakatifu anakuhudumia katika jina la Yesu. Pokea freedom. Pokea freedom. Pokea uponyaji. Hautakufa na hiyo magonjwa ambayo imekuwa ikiua watu katika familia yenyu. Ya hiyo maroho ambayo imekuwa ikitembea ya kansa. Sio wewe, you are healed. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, natangaza total freedom, total liberty katika jina la Yesu. Hatima zao, they are salvaged, they are delivered. Watimize kusudi la Mungu katika nchi ya walio hai kuanzia leo, and even from tonight you'll give them a sign. Hawataota hawa watu tena. It's over. Kwa damu ya Yesu, they are free. Wafurahie maisha. Ninaomba uwabariki. Bariki maisha yao Bwana. Bariki kazi za mikono yao. Bariki biashara zao. Bariki ndoa zao, bariki huduma zao katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Even their descendants, Uzao wao wacha uingie katika pumziko. Hautaangamia kama uzao wa Sauli alipofungua mlango Jonathani na ndugu zake wakafa katika mlima Gilboa. Ninatangaza the life of Jesus ndani ya watoto wao, ndani ya wajukuu. Natangaza the life of Jesus ndani ya biashara zao, kazi zao. Natangaza katika huduma zao. Let the life of Jesus manifest in the name of Jesus. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna uaguzi utakaofanya kazi tena katika maisha yao. Natangaza wamebarikiwa. Na waliokuja juu ya huu mlima, Bwana, meet them at their needs. Kile ambacho walikuwa wakiomba tunakubaliana. Mungu, let it reach them. Let it reach them. Pokea jibu la maombi yako. Pokea hitaji hiyo. Pokea jibu ya hiyo hitaji lako katika jina la Yesu. You are set free. You are healed. You are restored katika jina la Yesu. Ikiwa ni kusafiri nchi za nje, let divine favor locate you. Upate visa katika jina la Yesu. Ikiwa ni huduma, let it expand katika jina la Yesu. Iwe ni watoto uliotaka na umeolewa, Lord, touch their reproductive system. Wacha wapone, wape watoto waume na wavulana na wasichana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunasema ni asante. Pokea sifa na shukurani katika jina la Yesu. Asante ewe Bwana. Oh, tunasema ni asante. We give you the glory and honor. We bless your name. Hallelujah. We thank you, Lord. Hallelujah. Unaweza kuwa uko pale unasikiza na unatazama na ungependa kuokoka. This is your time. Sema, Bwana Yesu, karibu ndani yangu, nisamehe dhambi zote, nitakase kwa damu yako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, uniongoze mpaka mwisho wa dahari. Nimeomba hayo katika jina la Yesu, Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ukiwa umeomba hilo ombi, umeokoka, tafuta kanisa linalohubiri ukweli ukajiunga nao. Na hapa Mizpah pia kuna kanisa, unaweza jiunga nasi ili ukaendelea kufunzwa neno la Bwana. Na pia katika runinga yako kuna nambari ya kuweza kusupport Mizpah TV. It is always good so that tuweze kufikia watu wengi mpaka majira yale mengine. God bless you.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.